Shalom Tanzania. Huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya Generation Z, Gen Z na vijana wote wa Tanzania kwa ujumla. Tuko majira tete, volatile times, na hii inaashiriwa na matukio ya asili na ya kibinadamu yanayoendelea duniani kote. Ni majira yasiyotabirika, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Uhakika wa maisha unabaki kwa Mungu peke yake, yeye asiyebadilika jana, leo, hata milele. Pamoja na uhalisia wa majira tuliyopo sasa, ni ukweli kuwa maisha ya mwanadamu yana ukomo hapa duniani. Kizazi cha wahenga hawa kinapita na kinaachia kijiti kwa kizazi au vizazi nyuma yake. Ni mbio za kupokezana kijiti. Kila kizazi kwa namna yake kinawajibika kushika zamu na kubeba majukumu kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Sasa saa imefika, imekwisha kuwadia au ilikwisha kuwadia. Kwa hiyo ni muhimu vijana kujiandaa na kuwa tayari kupokea zamu katika wajibu na ngazi mbalimbali. Maandalizi haya yanajumuisha yafuatayo: kufahamu historia ya mnakotoka, historia ya familia na nchi. Hii itawapa mwanga wa wapi mlipotoka, wapi mlipo na wapi mnakwenda, na hivyo itawasaidia kuweka madaraja sahihi ya maendeleo. Maandiko matakatifu yanatuonesha jinsi Mungu alivyowahimiza Israeli kuwaelezea watoto wao hatua mbalimbali za maisha yao na maana yake. Haya mtayapata kwa wazazi na wazee wenu, lakini pia kwenye vitabu, pamoja na utandawazi unaovuta watu mbali na mashirikiano na utamaduni wa kijamaa. Ni muhimu kukaa chini na kujifunza kwa waliotangulia. Muweke akilini kuwa zamu ijayo itakuwa ni ninyi kurithisha kizazi kinachofuata historia ya familia na nchi. Uliza, mtawaambia nini? Namba 2, wekezeni katika maendeleo binafsi na uongozi. Hii inajumuisha kukua kimwili na kiroho, kuinua watu waliokomaa kiakili na kihisia, wanaoweza kufanya maamuzi thabiti yenye maslahi mapana kwa ajili ya jamii yao. Namba 3, muwe na exposure. Si hasa kwa kusafiri dunia, lakini kupitia vitabu, taarifa na taasisi mbalimbali zinazohusu sekta mlizopo na dunia inavyokwenda kwa ujumla. Mfahamu kuwa Tanzania haishi hewani, bali ina mashirikiano na taasisi za kimataifa na mataifa ya dunia ambayo pia mnapaswa kufahamu yanavyofanya kazi. Mtume Paulo alimuasa Timotheo akamwambia, jitahidi kujionesha kuwa umekubalika na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, Ukitumia kwa halali neno la kweli. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Lakini namba 4, muwe watu wa kukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Waefeso 5 mstari wa 16. Namba 5, katika kujiandaa, muwe na upendo na umoja. Muipende nchi yenu na watu wenu pia. Namba 6, muwe wazalendo. Muipende nchi yenu, muitakie amani na mafanikio. Katika kuhimiza uwajibikaji na uzalendo, Mwalimu Nyerere alitoa wito. Akasema, jiulize utaifanyia nini nchi yako, sio nchi yako itakufanyia nini. Na namba 7, waheshimu wakubwa, muwe tayari kujifunza kutoka kwao. Tunasema teachable spirit, muwe tayari kujifunza. Na katika kufanya haya yote, mjiamini, kwa maana mna nguvu ndani yenu ya kushinda vikwazo vyote. Maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Hii ni kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ni mstari wa 14b. Vivyo vivyo maandiko kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Basi Mungu awabariki mnapojiandaa kushika zamu ya wajibu wenu katika ngazi mbalimbali. Lakini pia najua tayari mko kwenye nafasi na mko kwenye huo wajibu. Kwa hiyo haya yawasaidie kuweza kufanya vizuri na kutiwa moyo ili kufanya utume huu katika ufanisi na kwa namna inayompendeza Mungu. Mungu awabariki sana. Amen.